Juu yeye anajua G-spot yangu, mi najua G-spot yake. Sex poa, watu wanafaa kufika orgasm yenye sikuwahi fika na wanaume.
Kuna watu
Anajua mali akiguza mimi naweza squirt. So inanibamba. So wakati tulifungua biashara nikamweka sasa yeye ndiye akuwe akirun biashara kama CEO. So mi nikarudi South Africa. Na wakati nilirudi tena Kenya sikupenda vitu nilipata. Alikuwa ana cheat. Mimi sasa nilitolewa kwa hiyo ndoa. Ni kama alipata bibi mwingine.
Oh, so mlikuwa mmeoana alafu ukaenda kazi ukarudi ukapata yeye amecheat.
Kuna mtu anasikia vizuri, bibi yangu.
Bibi yako.
Yeah.
So you have a wife.
Yeah, niko na bibi kwa nyumba ya.
So nyinyi huwa mnafanyaje labda hiyo story?
Mimi na mwanamke kuna kusakiana. Sisi pia tuko na yetu. As much hakuna hiyo kitu ya kusaka kwa mwanamke, tunalambana vizuri.
Hiyo unafanyaje? So how do you do it, papa? Or how do you do it?
Umeuliza hiyo swali sana, ni kama unataka tufanye demonstration.
Tunaweza demonstrate at least watu wangu waone pia wajue venye kunaenda. Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, karibu sana ndani ya HK, tuko ndani ya HK Shows na watu wangu leo niko na mtu hapa kidogo ambaye nataka tuzungumze 1 2 3 na watu wangu mnajua kama kawaida mimi nikipata udaku na waletea, yani Mr. Udaku number 1 kwa upande wa masuala ya kuangalia masuala kama haya ambayo mnajua tumezoea kuyafanya. So guys, niko na mtu hapa nataka tuongee 1 2 3, lakini mnakumbuka kwamba kuna ile ambayo tulikuwa tunaendeleza imeisha, na kama kuna kitu imebaki mtaweza kujua, wala mama kuna maswali mnajua namba yangu ya kunipigia. So guys, wacha tumkaribishe mgeni wetu tujue ako na nini ya kusema na kwa nini tuko hapa exactly. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah.
Yeah, mimi pia niko fine. Na tuko hapa tumefika, umeniambia tukuja maeneo kama hizi, tumefika hapa lakini siko sure kabisa tumekuja kufanya nini huku, lakini wewe mwenyewe ulikuwa umesema uko na story ambayo unataka kutupatia 1 2 3, na hawa viewers wangu wako very willing kusikiza hii story unasema ni gani. So guys, tega sikio tuweze kujua tunaambiwa kitu gani. So labda nikuulize kwa majina, unaitwa nani na labda umetokea wapi na issue ni gani imefanya ukaweza kutafuta HK?
Yeah, mi naitwa Mercy.
Okay.
Nimetokea South Africa.
Mercy from South Africa.
Yeah, but mi ni Mkenya. Naishi huku sometimes.
Wewe ni Mkenya. Unajua karibu niseme wewe ni SA.
Lakini nafanya hapana.
Okay.
Nafanya tu biashara huko South Africa.
Okay.
Yeah, but naishi huko, nimejenga hapa chini. Yeah.
So hapa tumesimama ni mitaa yako fulani hivi, kama labda kuna boma yako ama nyumba yako somewhere around.
So yeah.
Okay. So labda huko South Africa unafanya kazi gani ndio inakukeep kisonga?
Biashara. Nimekuambia yeah.
Unafanya biashara.
Nafanya biashara.
Biashara gani labda nikitaka kuchimba kidogo?
Hapana, usichimbe biashara zangu.
Nachimba tu. Watu wangu sasa nyinyi mnataka kujua hii story, biashara gani hiyo? Tuambie kidogo tu, tuguzie tu.
Hiyo ni story for another day.
Story for another day.
Yeah.
So labda acha niwache kidogo lakini bado nitakuuliza. So kwa nini tuko hapa labda?
Juu nimekuwa nikikufuatilia, si umekuwa ukiona nikikufuatilia, nimekuwa nikikutafuta, nimekuwa nikiona ukisaidia watu.
Okay. Yeah.
Yeah, so nimejipata mimi na shida sasa.
Oh, so nimekuwa nikisaidia watu na sasa pia wewe unataka kusaidiwa kama vile nimekuwa nikisaidia wengine. I'm here always available, watu wangu mnajua mimi niko online na mimi kazi yangu ni kusikiza watu, si ndio? So labda tuambie labda shida ni gani unataka HK afanye na umenifuata labda kwa muda gani labda?
Yeah,
Ama tu ina muda niache mambo mengi nijue tu, but najua tumekuwa tukiongea.
yeah. Yeah, muda for long, vile naisema ni for long, nimekuwa nikitafuta for long.
Okay. So labda issue ni gani ndio imefanya labda tumejipata tuko mahali hapa sasa hivi?
Issue ni huku niko na mimi kwanza ni mwanamke mwenye amechagua wanawake.
Wewe ni mwanamke ambaye amechagua wanawake. Na nakuona una figa nzuri kabisa hii. Uone kama unafaa kupatia mwanaume fulani mahali asikie vizuri, unaona tu wewe.
No, nilijaribu kuwapea.
Ama
Nilijaribu kuwapea mkacheza na mali yangu.
Ulijaribu, unajua hujajaribu kila mtu.
Na kucheza na roho.
Juu hata mimi hatujaipatana, mimi hujajaribu mimi.
Wewe sasa umenipata later after sasa nimedecide hapo sasa sirudi.
Hapo urudi kabisa.
Yeah.
So labda nikuulize labda, okay, hebu endelea na hiyo story inakaa interesting kidogo. So wewe ni mwanamke ambaye umechagua labda wanawake. What do you mean? Lesbianism ama nataka tugonge hiyo msumari kwa kichwa, sio kupita kwa msitu.
Yeah, lesbianism. Yeah, mimi ni lesbian.
Oh, wewe ni lesbian.
I'm a proud one, yeah.
Alright. So na nimekuambia anyways ni sawa. So what has happened with that? Sasa jueni hiyo na nini imefanyika labda? Ama ulijipata pataje ukafika hapa kwa lesbian?
Ndio nifike hapa.
Sababu nimekuambia unakaa vizuri sana. Hii inafaa kuwa kuna mtu anasikia vizuri mahali lakini umeamua tu upatie urushe tu, eh?
Nashukuru. Yeah, kuna mtu anasikia vizuri, bibi yangu.
Bibi yako. Oh, unajua next question watu wangu ulikuwa nimuulize ni wewe ni bibi ama wewe ni bwana? So ushasema wewe ni bwana.
Yeah.
So you have a wife?
Yeah, niko na bibi kwa nyumba ya.
So nyinyi huwa mnafanyaje labda hiyo story? Tuelezee kidogo, mnafanya aje labda ukisikia mahanja, what do you do?
What do I do? What do I do with kama
Ukifeel uko high on something. Yaani ukisikia uko na joto jingi sana hiyo maneno unafanya aje?
nikiwa huku Sinapewa nikiwa huku.
Ukiwa huku.
Nikiwa Kenya napatiwa.
Ukiwa Kenya unapatiwa na yule mke wako.
Yeah.
Na sasa ukiwa huko South Africa unafanya aje labda? Ama uko na mtu pia huko?
No, navumilia tu, plus sahii ni technology imeleta zile toys na machines.
Una
Tunatumia hizo.
So huoni kama labda unajikoroga kidogo, si inakuharibu ama iko tu sawa?
Iko tu sawa.
Ah.
Eh.
Okay. So labda nikuulize, okay, besides that tuache hiyo kando, labda hiyo ni ukiwa huko ama ukiwa huko?
Nikiwa huku napatiwa.
Ukiwa huku unapatiwa. Na sasa ukipatiwa unapatiwa aje? Kwa sababu si utuambie kidogo watu wangu waweze kusikia hii story, unapatiwa kwa njia gani?
Kupatiwa kwa njia gani? Si tuna make to love.
Mna make love.
Yeah. After nimemchagua tuna make love, tunatumia kuna hizo toys, sijui kama unazijua.
No, sijui, labda utuelezee kidogo. Sasa pia niko na swali lingine nataka nikuulize ukishatuelezea. Na by the way, what exactly happened? Ukajipata sasa wewe ni a lesbian. So what nini ilifanyika?
Kate. Hey, a lot happened. I was married.
Okay.
Yeah, I was in a almost 10-year marriage. But ili come to hizo 10 years zilienda tu hivyo, vitu zili happen. Na nikajipata huku kwingine.
So wewe ulikuwa umeolewa na wewe mtu mkaachana ama alikufa?
Yeah. No, ako.
Yuko hai?
Yuko, yeah.
So he didn't die.
No, he did not.
So what happened ndo labda ukaachana na yeye labda?
Kitu ili happen ni mimi vile nimesema naishi South Africa. Yeye alikuwa huku Kenya, tulipatania huku tukakuwa na love story yetu, tukapendana. Alafu tukaanza tuka move in, tukasema sasa it's official.
Okay.
After ku move in, juu nilikuwa naona nafaa kumbadilisha maisha juu ya mapenzi.
Okay.
Then nikabadilisha maisha yake, nikaamua sasa tujenge nyumba. Tuishi place poa because
Pia alikuwa anakuja huko South Africa kama ulikuwa ni wewe unakuja Kenya?
yeah, lazima angekuja because alikuwa anakuja kutafuta haki yake. Wanasema conjugal right.
Alikuwa anakuja kufanya service. So alikuwa anatoka Kenya anakuja kufanya service South Africa.
Yeah, alikuwa, yeah, hiyo time.
Eh, huyo jamaa alikuwa anasikia vizuri. Alafu what happened?
So wakati tulifungua biashara, nikamweka sasa yeye ndiye akuwe akirun biashara.
Kama CEO.
Yeah, kama CEO.
Aha. Aha.
So mi nikarudi South Africa. Na wakati nilirudi tena Kenya, sikupenda vitu nilipata.
Okay.
Yeah.
Ulipata nafanya nini labda?
Alikuwa ana cheat, ni kama mimi sasa nilitolewa kwa hiyo ndoa. Ni kama alipata bibi mwingine.
Oh, so mlikuwa mmeoana alafu ukaenda kazi ukarudi ukapata yeye amecheat.
Yeah, nilikaa huko for normally mi hukaa for 6 months alafu narudi. Yeah, but sijui kama in a period of 6 months mtu anafaa kuwa asha move on.
No, I don't think unless kama alikuwa asha move on maybe before.
Kama unless huyo mtu alikuwa tu hapo na sikuwa najua. Yeah, but sasa hiyo ndio ili happen.
So nini ikafanyika sasa?
Alioa.
So wewe ukajitoa.
After tumejenga nyumba akaoa. Unaweza imagine, yeah. So yeah, ili happen hivyo.
I'm sorry about that. So ulikuja ukapata mtu wako ameoa mtu mwingine.
Nikawa
So alafu mkaachana. Then what happened ukajipata sasa labda uko na mtu sasa.
yeah,
Nataka kujua sana hiyo story ya wewe na mwanamke mwenzako.
yeah, si mwanaume mmoja alihai ni heartbreak. Sasa hiyo ilikuwa ni marriage.
Okay.
Nimekuwa nikijaribu wanaume but ina happen kuwa hao ndio wamekuwa wakinivunja roho because mi ni mtu niko na pesa, pesa zangu, na hizi pesa I think ndio inawaleta kwangu.
Wakikuvunja roho.
Sidhani kama wanakuja juu ya mapenzi.
Oh, no, unajua unakaa vizuri, so wanakuja wanapata mali safi, wanasema hapa ndipo.
So wakipata mali safi ako na pesa, wanatumia hizo pesa zake kumvunja zaidi.
Oh, so umevunjwa vunjwa sana na wanaume, that's why ukachoose kukuwa lesbian.
Sana sana sana.
So now, do you think this thing whatever you're saying is right? Ama wewe uko tu sawa nayo na labda nyumbani, labda wazazi, your mom, your dad, what do they say about the same?
Of course wazazi hawafurahii mtu akiwa hiyo mrengo ingine. Mama alikuwa
Na sa how do you handle that? Wakati labda mzazi mamako hataki labda ama wamekubali?
mama hakuwa anataka na bado si ati ni kama anataka, ni vile Sometimes sisi, mimi nafanya kazi, I am making her happy and I also need to make myself happy because sioni haja ya kufurahisha mtu na mimi mwenyewe sijifurahishi. Hata have tu kukubaliana nayo some other day, but for now anakataa, na hiyo haifanyi nikosane na bibi yangu.
For now anakataa.
Ndio maana nilitoka home, nilichagua tu kuishi huku ndio tukuwe na amani. Yeah.
Na bibi yako yeye kwa nini yeye, ama mjashare na your wife labda yeye mbona alichoose yeye kukua hivyo, ama pia alikuwa amekuwa heartbroken?
Yeah, pia amekapitia. Yeah, amekapitia.
So ndo mkadecide kama watu wawili mpendane nyinyi wanawake kwa wanawake.
No, tumekuwa tukiclick vizuri, tumekuwa tunapendana tu, ili ni kitu ili happen, mapenzi ikakuwa mutual.
So huwa anakusatisfy? Huwa anakusatisfy?
Yeah.
Unasikia kabisa uko sawa kama venye ungefanyiwa hivyo.
Siwezi kaa mahali hakuna satisfaction, of course.
So na nini sasa imefanya sasa ndio useme sasa nataka HK tuongee 1 2 3?
Yeah, of late nimekuwa nikitoka SA nakuja napata ni kama kuna mambo zake zenye sielewi ni gani, labda sasa tuende kwa nyumba umuulize.
Okay.
Hiyo ndio msaada nataka. Tuende kwa nyumba umuulize shida inaweza kuwa wapi.
Oh, so you've been having questions about whatever she's doing. Like ukikuja unapata
Not necessarily, nimekuwa nikiona aki act ni kama hatuko sawa, ni kama hayuko tena kwa moods. Sijui kama amepata mwingine ama bado niko tu hapo.
I get your point. So wakati umekuja, juu umeniambia unakuja let's say maybe 6 months, after 6 months unakuja hivyo. So ukikuja huwa anakupatia vizuri ama hapo ndo kuna shida sasa?
Yeah, ananipea vizuri, tunalambana, tunafanya kila kitu yenye
So hebu tuelezee kidogo, watu wangu pia wanataka kujua hii story. Mnalambana aje? Unaweza tu demonstrate kidogo?
si hata kwa relationship ya mwanaume na mwanamke kuna kusakiana. Sisi pia tuko na yetu. As much as hakuna hiyo kitu ya kusaka kwa mwanamke, tunalambana vizuri.
Hiyo yenu mnafanya aje? So how do you do it? Papa papa papa, or how do you do it?
Umeuliza hiyo swali sana, ni kama unataka tufanye demonstration.
Tunaweza demonstrate at least watu wangu waone pia wajue venye kunaenda. Maybe wanaweza hama pia wao, ama unaona aje hiyo story?
Ai, hiyo story si na mimi. Labda utafute mtu mwingine.
Sina wewe. Mtafute mtu mwingine. So apart from venye umesema kula hiyo, kulambana, what else?
Yeah.
Na sasa how
Nilikwambia kuna machines tunaiweka ikue tu kitu inafurahisha, isikuwe tu ni kulambana peke yake, because sisi hatuna hiyo organ, but lazima tu juu yeye anajua G-spot yangu, mi najua G-spot yake. Na sex poa watu wanafaa kufika orgasm yenye sikuwahi fika na wanaume, as a matter of fact.
Hiyo kuna watu. But huyo dem anakufikisha kutumia hizo vitu.
Hata bila kutumia hizo vitu, anajua mali akiguza mimi naweza squirt. So inanibamba.
So, hiyo story watu wangu, how is that story? That story is looking interesting. Natamani sana kujua kunaenda aje. So anyways, but ni sawa tu, mimi nakuelewa, lakini so now that yeye ndio anajua mahali inafika nini nini, ukachoose sasa yeye ndio umempeleka home kwa wazazi, umeniambia umempeleka, sijui kumetokea nini nini hapo, so umedecide aje sasa wewe kama wewe uishi your own life ama utakuja kuongelesha wazazi wakuelewe?
Wazazi ni mimi na wasupport. Actually sina wazazi, niko na mzazi.
Uko na mzazi.
So niko na mamangu na mimi ndo namsupport. So at some point nimekwambia ata have to kukubaliana nayo. Plus again sisi tunaishi mbali na yeye, ajui nini ina happen kati yetu. Juu as a matter of fact anajua tulikuwa tumejaribu ndoa na haikuenda vizuri.
Na Asha yeye anaishi wapi? Pia anaishi huku karibu na your, ama yeye yuko mahali tofauti?
No, anaishi mbali, anaishi ushago. Yeah.
Okay. So that's why we're here today. So tuseme wewe umeangalia ukaona, anyways, sawa, mimi nitakusaidia venye unataka kwa sababu hiyo ndio kazi yangu kusaidia, na wewe umekuwa unanifuatilia, so kumaanisha unajua venye huwa nafanya mambo, si ndio?
Nashukuru.
So labda tukimalizia malizia, labda neno moja tunataka kusema, labda ni nini yenye una feel kabisa hii nikikufanyia hii utakuwa umefeel ile kitu ulikuwa unataka kupata umeipata labda.
Si tumekuwa ya kujaribu
From here tutaenda kwa nyumba ama unataka ama tupige surprise ama anajua unakuja?
anajua tunapatana na wewe. Yeah.
So itakuwa kama ni surprise upande wake, labda kukuona unaingia ama nini.
Na mtu kinda because mimi kuingia si hapo ni kwangu, nitaingia tu. Yeah. Sasa kuniona na mtu. Yeah, hiyo ndio inaweza kuwa surprise kwake, but yeah.
Hii mambo ingine haina shida. So watu wangu, umesikia kitu yenye ametuambia, amesema yeye ametoka. Maybe a quick recap watu wangu, Huu manzi wetu hapa mrembo sana, mimi namuona. Wale ambao mnamtaka mummezee mate, lakini mjue yeye alisema yeye ni wa hiyo wing B. Lakini watu wangu hakuna shida, kila mtu ana decision yake ya kumake. So nasemaje? Yeye yuko sawa kabisa na anataka kufuatilia 1 2 3 kuhusu mpenzi wake ambaye ni mke kama yeye. Usimjudge kwa sababu pia wewe una uhuru wa kufanya kitu yoyote ambayo unataka, na ukiona hiyo ndio iko sawa, just do it, si ndio? So long as you're not interfering with the others.
Yeah.
Ama namna gani?
Yes. So long you do what makes you happy.
Yeah. And as for you, that makes you happy and you okay.
Yeah.
Mimi niko sawa nayo kwa sababu unajua kuna watu maybe wangekudiscriminate waseme hey, wewe no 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 ni nini, but me I will say it's just okay.
Yeah. No. Yeah.
Yeah. So nataka tutaingia huku ndani ndio tuweze kutembea 1 2 3 tufike hapo tuone inakuwaje. Nyumba iko mbali sana ama ni karibu na hapa tu?
No, iko hapa chini.
Okay. Sawa, so wacha tuingie ndani ndio tuweze kufika pale tuone inakuwaje. So utaingia hiyo side, wacha niingie hii side.